La jimbo Kivu Kusini, ambamo wanamemba wa shirika la raia wanalaumu ukiukaji ya haki ya kibinadamu, ubakaji, mauaji, pia kuingiliwa ndani ya nyumba. Badala ya hiyo, kunaongezeka kesi ya watu wenye kumiliki silaha ambao waliomalizia maisha mwananchi anayeitika kwa jina ya Eldo Babaeme, mchuuzi wa dhahabu. Mwanga aliyefariki kisha kutoa dhahabu, pesa na simu ya mikononi kwa hao warugaruga. Hata hivyo, walimpiga risasi kwenye kichwa mwanga huyu ambaye alipoteza maisha hapo hapo, anaeleza mshahidi ambaye alikuwa mtu wa karibu wa Mwanga. Kisha operation hiyo, mwili wa Mwanga ulionekana ukitupa mnamo barabara na kuokotwa na wapita njia ambao walifaulu kufahamisha viongozi wa mahali. Shirika la raia yakiwa ikiendesha utetezi ili kujihusisha kwa wakuu viongozi kwa ajili ya kuweza kusaka waliosababisha maafa hiyo. Mnamo muda wa miezi 2 ni watu wane ndio wameshafariki Palugushwa kutokana na tendo hiyo.
Shukrani Wivina Chianzi kwa ripoti hiyo safi.